Karibu sana mdau mkubwa wa michezo tena kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili. Nikukumbushe kusubscribe kama huja subscribe. Ratiba ya leo Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna mechi mbili ambazo zinachezwa ikiwemo ya KMC versus Alliance, huku KMC ikiwa imetoka kumfunga Yanga ambaye leo atakuwa ni mgeni wa Namungo. Yes, KMC wametoka kushinda mechi yao ya mwisho dhidi ya timu kongwe nchini Yanga. Huenda wakawa na ari ya kutaka kuendeleza pale walipoishia dhidi ya Yanga. Alliance hawajapata ladha ya ushindi mechi mbili za nyuma. Wana shauku ya kupata alama tatu leo ili kujiweka sawa kwenye msimamo. Lakini vita ya nafasi hii, Namungo versus Yanga, mheshimiwa akasema kuna mtu ataparuliwa leo. Tusubiri dakika 90, ni mechi ngumu pande zote. Yanga wapo nafasi ya tatu na alama zao 50, mechi 26 ambazo wao wamecheza. Namungo wapo nafasi ya 4 na alama zao 49 na mechi zao ni 27, yani tofauti ni mechi moja. Hawa wana pointi 49, hawa wana pointi 50, lakini Yanga wao wapo nafasi ya tatu na alama hizo 50, lakini Namungo wapo nafasi ya 4 na alama zao 49. Na maana kama wakishinda leo, wakati wao wana mechi za hapa 27 nyuma ya mechi moja na Yanga, lakini wakishinda ina maana wanakuwa na pointi 52, watampita Yanga mwenye pointi 50. Lakini Yanga ikishinda leo itakuwa imefikisha pointi 53. Ni vita ya kuwania nafasi ya pili na nafasi ya tatu kati ya timu hizi. Hebu dondosha utabiri wako ndani ya dakika 90 hapa, nini ambacho tutarajie tukione? Je, itakuwa ni nafasi nyingine kwa Yanga kuweza kuonesha umahiri wake, huku unaona kabisa kuna rumors za kina Niyonzima kutokuwepo katika kikosi kutokana na kadi za kwao. Kadi ya Niyonzima, yani Niyonzima yeye ana kadi tatu ambazo yeye amezipata. So nikaribishe kuweka utabiri wako kupitia hapa hapa, lakini matokeo yote baada ya dakika 90 utayapata hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Niseme karibu sana na asante kwa kuendelea kufuatilia hapa.